Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mgombea wa ubunge jimbo la Ukonga kwa tiketi ya Chadema, Asia Msangi, ameripoti polisi baada ya kupata taarifa za tishio la kutekwa. Hayo yametokea ikiwa zimesalia siku mbili kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa marudio katika jimbo hilo baada ya aliyekuwa mbunge wake Mwita Waitara kuhama chama. Akizungumza na MCL Digital, Msangi amesema ameamua kutoa taarifa baada ya uvumi wa tishio hilo kuzidi kuongezeka. Msangi amegusia pia swala la hujuma zinazodaiwa kuendelea kuelekea uchaguzi huo.
Na hatuwezi kuzipuuza. Zinaenea ikisema kwamba upo mkakati wa kumteka mgombea wa Chadema na baadhi ya watendaji wangu katika timu ya kazi. Mmoja wapo ametajwa kama ni mchungaji Israel kwamba atatekwa. Kuna kaka mwingine anaitwa Samuel Mwera anaishi Kipunguni, wanasema watamteka. Hivi baada ya kuongea nyie hapa, nitaelekea polisi kutoa ripoti ya hili tukio, ya hizi rumors. Hatuwezi kukaa kimya katika hili swala kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi ya utekaji. Tumeshuhudia Ben saa 8 mpaka leo hatujui alipo. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya katika hili swala. Lakini japo tunasema tu kwamba kuna mtu mmoja akahoja akasema kwamba Chadema mnataka kutoa malalamiko na kulalamika lalamika ili mpate kisingizio cha kushindwa uchaguzi. Kama na nyinyi labda mnawaza hivyo, huenda kama binadamu mnawaza hivyo, naomba tuniambie kwamba Chadema hatuyasemi haya kama visingizio vya kushindwa uchaguzi. Uchaguzi haujafika bado. Uchaguzi ni Jumapili, lakini tunaeleza haya ili jamii itambue nini kinaendelea Ukonga.
Nini? Ndio nafahamu. Sawa.
Tunaeleza haya ili kila mpiga kura ambaye vitambulisho vyake vinachukuliwa ajue kwamba anahujumiwa haki yake ya kikatiba kama mpiga kura. Tunasema haya ili jamii ione kwamba serikali ya CCM sasa hivi haitegemei kushinda kwenye box la kura, inategemea hujuma za chini chini. Lakini pia niseme tu kwamba tunasema haya tukiwaambia wananchi kwamba kampeni zinaendelea leo, kesho na kesho kutwa. Uchaguzi utafanyika Jumapili. Tunaomba wananchi wawe watulivu, waendelee kusubiri siku ya uchaguzi kutupigia kura.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ukonga Juma Mwipopo amezungumzia kuhusu uwepo wa wageni wanaodaiwa kuingia kwa ajili ya kupiga kura.
Kura, kupiga kura siku ya uchaguzi. Tumejiwa na wageni wengi, tumeshaona. Tumepata taarifa kwa viongozi wa dini jinsi wageni wengi wameingia kwenye makanisa, kwenye misikiti. Kuna ongezeko kubwa la watu, wananchi wametoa ushirikiano, kushangaa na watu ambao wageni wameingia kwa kasi. Kwa tunaomba, toa wito, tunaomba uchaguzi uwe huru na haki. Tunaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa kubaini watu ambao wageni walioingia kwa makusudi ya kuja kupiga uchaguzi wetu kwa kuweza kuchukuliwa kwa njia aidha ya kutaka kupiga kura vyama vingine au hapana. Tunaomba tahadhari kubwa sana juu ya wageni ambao tumepata taarifa mapema kwamba kuna watu wataletwa kwa ajili ya kupiga watu kura, na tumeweza kuona watu hao ambao taarifa kwa wananchi hapana, kwamba kuna wageni wameingia.